Ni joto linalozidi kuongezeka kuhusu madai ya ufisadi na utumizi mbaya wa fedha katika mamlaka ya Kemsa. Maandamano na makabiliano kati ya watetezi wa haki za kibinadamu, wananchi na maafisa wa polisi mjini Nakuru.
Because of theft that is happening in Kenya, donors are withdrawing their support. And as we said, when that withdrawal happens, it's the poor people who will die.
Hali ni kama hiyo mjini Kisumu ambapo kundi la waandamanaji walionekana kukerwa na madai ya utumizi mbaya wa fedha, madai yanayohusishwa na mamlaka ya Kemsa.
We don't want transfers. We don't want resignations. We don't want stepping down. We want prosecutions. Unaweza cheza na kitu ingine, lakini sio pesa ya wagonjwa.
Huku hayo yakijiri, kinara wa ODM Raila Odinga sasa anasema kuwa ni sharti uchunguzi kamili na wa dharura kufanywa ili kubaini jinsi fedha za kupambana na COVID-19 zilivyotumika katika wizara ya afya. Raila anasema kuwa chama cha ODM hakitahusishwa na yeyote yule wala kumtetea atakayepatikana kuhusika na kashfa hiyo. Usemi wa Raila unatokea siku chache baada ya katibu wa ODM Edwin Sifuna kupuuzilia mbali madai ya ufisadi katika Kemsa, akisema kuwa afisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali pekee ndiyo itakayotoa ukweli kuhusiana na ubadhirifu wa hela zilizotarajiwa kupambana na janga la korona. Bodi nzima ya Kemsa pamoja na afisa mkuu mtendaji aliyesimamishwa kazi Jonah Manjari wameagizwa kufika mbele ya kamati ya afya katika bunge la Seneti Alhamisi wiki hii kujibu maswali kuhusiana na utoaji wa zabuni katika taasisi hiyo, mbali na madai ya ubadhirifu wa mabilioni ya pesa. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.